Ya hisani tumepokonywa na bwana Yanga. Kwa hiyo tulikuwa tuna uchungu naye kwamba ametumiza kwa miaka miwili, ni muda wake sasa. Lakini vile vile unapoanza ligi kwa kumfunga mpinzani wako wa karibu katika ligi huwa ina maana kubwa sana psychologically pamoja na mentally. Kwa hiyo ilikuwa ni tumefurahi kwa dhana hizo mbili, na kusema ukweli tumefurahi sana, na leo sidhani kama tutalala. Leo itakuwa ni mwendo wa kushangilia, kufurahi. Kesho tunaingia mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi baa kubwa ya kumsaka mwananchi.
Ahmed, tuzungumzia kuhusu rotation ambayo imefanywa leo na kikosi cha Simba, ambayo tumeona wachezaji wengi wamepata nafasi akiwemo Moses Phiri.
Saa dede, kila siku na maiki mpya. Leo na J5. Master. Kwanza tuna furaha mbili kubwa hii leo. Furaha ya kwanza ni kumuona mlinda mlango wetu Ali Salim anacheza penalti. Mara ya mwisho kwenye penati Simba tulipoteza penati zote pale Casablanca Morocco. Hakuweza kudaka hata penati moja Ali Salim. Hii leo kwenye mechi nyingine ambayo inakwenda kuamuliwa kwa penati ama shootout, Ali Salim anafanikiwa kuokoa penati moja. Na penati aliyokoa Ali Salim ndiyo ambayo imetupeleka sisi finali, kwa sababu baada ya Ali Salim kuokoa penati, confidence ikaongezeka miongoni mwa wachezaji. Lakini vile vile sasa wachezaji wako na yes, kumbe tuko sehemu salama, kumbe tuna nyanda la kuokoa penati, wacha sisi tukapige penati vizuri. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo sisi kama Simba limetufurahisha mno kumuona kijana wetu sasa anazidi kuongezeka ubora. Lakini sababu nyingine, kitu kingine ambayo imetufurahisha hii leo ni kumuona General Trump baada ya kumuona Phiri. Na mimi niliwaambia wana Simba tuwe watulivu. Hakuna mtu yoyote ambaye anakwenda vitani ana silaha itakayomsaidia akaacha kuitumia makusudi. Phiri alikuwa acheze kwa sababu za kitaalamu za mwalimu, na ukifika muda nikawaambia Phiri atacheza tu. Robertinho hawezi kukaa na silaha ambayo anaamini itamsaidia alafu akaendelea kuikalia. Kwa hiyo umefika muda wake, General amepata game time, ameonyesha uwezo wake na amepiga penalti ya ushindi. Wana Simba anataka nini tena hii leo? Ni furaha. Tumemuona kijana wetu, na watu sio kwa sababu wana mahaba na Phiri, ni kwa sababu watu wanafahamu ubora wa Phiri, wanafahamu Phiri ana uwezo mkubwa, wanataka kumuona Phiri anaingia, na leo ameingia, amefanya maajabu makubwa. Tunakoendelea huko inakuwa nini, tutamuona zaidi kwa sababu anazidi sasa kupata ile game time na confidence. Kumbuka tangu mwezi wa 12 kama sikosei mwaka jana, baada ya kuumizwa pale Kagera, hajapata muda wa kutosha kuweza kurejea uwanjani. Leo amerejea, amepata dakika kariban 30 hivi, ameonesha uwezo wake, amepiga penalti ya ushindi. Watu wale.
Ahmed Ali Salim mwanzoni alipokuwa anaanza kudaka pale, ikawa kama baada ya kuumia Manula, ikawa kama anamshikia Manula tu, anamshikia Manula, Manula akirudi anacheka. Kwa performance anayoenda nayo, tunaweza kusema anaweza kumweka benchi mazima Manula kama golikipa namba 1.
Sisi tunachokitaka ni kutengeneza ushindani kwenye kila nafasi. Hatutaki kumilikisha mtu. Mwanadamu ana kawaida ya kuridhika anapomiliki kitu. Sasa ili kumfanya Manula aendelee kwa bora zaidi, lazima Ali Salim naye vile vile awe bora zaidi. Lazima kuwe na options nyingi. Kwa hiyo Ali Salim kadri anavyoongezeka ubora, automatic ndivyo ambavyo Aishi Manula anaongezeka ubora, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kama haitoshi, inatupa sisi confidence ya kwamba leo hii Aishi Manula ameumia, tunakuwa tuna mashaka, tunapiga nusu, anadaka pale Ali Salim, mnakuwa hamna mashaka pale. Ali Salim hayupo, anadaka pale Hussein Abel. Kwa hiyo tunatengeneza ushindani wa ndani kwa ndani, internal competition, ili uweze kutusaidia kwenye pitch.
Semaji, tumeona Henock Inonga Baka ameumia na wakati anatoka nje alikuwa anaona kama anaumia sana hivi. Hali yake
Ameumia Enoch Inonga Baka, ameumia bega. Madaktari wanamfanyia kwanza, amempatia huduma ya kwanza. Nilikuwa uzuri pale dressing room, alikuwa anaugulia, analia kikongo, lakini
Tupe kidogo.
kikongo,
Alikuwa analia pia.
ulivyomshuhudia.
mambo ya dressing room hayo.
Na tuliona Wakongo wengi hata kutoka timu ya Singida walimfuata kina France Kazadi.
Ameumia, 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 lakini Kesho asubuhi atafanyiwa vipimo zaidi, examination kitaalamu inaitwa. Alafu unacheka nini?
Examination.
Examination, yani vipimo zaidi. Haya mambo ya English haya. Atafanyiwa vipimo zaidi kesho inshallah, tukiamka salama, na madaktari watatoa majibu juu ya mustakabali wake itakuwaje, na wala msio na wasiwasi. Kesho inshallah tutawapa taarifa kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Semaji, tweet ya tajiri.
Achana wewe.
Ahmed, hatujamuona katika list ya wachezaji walioadhibiwa vibaya, hatujamuona bado. Kuna nini kinaendelea kwa sababu